Priska, hebu toka ukampokee babu yako, yupo getini pale ameshafika.” Kauli ya mama ilinistua kutoka katika wimbi la kimawazo. Katika akili yangu ilikuwa limetekwa na movie ya kusisimua ya Money Heist. Moyo wangu ulijawa na furaha hasa baada ya kusikia kwa babu niliyekuwa nikimsubiri alishafika kutoka kijijini. Kwanza nilikuwa nimemisi sana babu, maana ilipita miaka zaidi ya 7 sikuwa nimeonana naye. Mara ya mwisho kumtembelea babu nilikuwa binti mdogo wa miaka 18. Basi nilikurupuka nduki kiasi cha kujisahau. Nilikuwa nimevaa pensi fupi tu iliyoacha mapaja wazi, na mapaja yangu yalikuwa meupe na makubwa, lakini pia kitisheti changu kilikuwa pia kifupi, kilikuwa kimeishia juu ya kitovu. Si unajua joto kali la jijini Dodoma. Oh babu, wow, nilimwambia babu. Nilikuwa nikiwa nimemkumbatia kwa nguvu kwa kumdandia shingoni kiasi kwamba ilikuwa mguso zero distance, mpaka nikahisi kitu kiunoni, kwa sababu kikigusa nje ya pensi yangu katika sehemu iliyoko kei yangu. Basi babu naye akiwa kapigwa na butwaa akanidaka kiunoni huku akicheka na kuniambia nimekuwa sana. Nikambusu babu kwenye shavu lake la kizee leusi lililojikunja kunja hivi, halafu nikashuka. Babu, wala sijakuwa bwana, wewe ndio umezidi kuwa handsome, mchumba wangu wa zamani, nilimwambia babu kwa kumtania. Baada ya hapo nikabeba mizigo yake kutoka kwa mlinzi getini na kuingia na babu aliyekuwa amevaa suruali na koti lake la suti la mwaka 70 alilovaa siku aliyofunga ndoa. Basi babu alifika ndani na kupokelewa na mama kwa bashasha kubwa. Si unajua mtu na mkewe tena. Basi nyumbani ilikuwa raha sana, maana hakukuwa na mwanaume, nilikuwa mimi, mama na mfanyakazi wa ndani, tena wa kike. Kwa mwanaume labda getini ndio alikuwa mlinzi, lakini mwenyewe alikuwa na sheria kali sana. Basi babu alitusimulia habari za kijijini na kutuletea kuwa bibi afya ilikuwa safi tu na hakuweza kuja kwa sababu alikuwa anasimamia mashamba ya viazi huko Mbeya kijijini Kyela. Basi ndo hivyo tulianza kuishi pale ndani na babu ambaye kiukweli alikuwa mtamu, maana alikuwa mcheshi. Mara nyingi tulitaniana naye, yani nyumba ikajaa vicheko muda wote. Baba yangu anafanya kazi benki jijini Dar es Salaam na mama ni mwajiriwa wa TRA. Kwa hiyo hali ya kipesa kwetu si mbaya kiufupi. Mi mtoto wa kishua, Shida sijazijua tangu nazaliwa mpaka kipindi hicho ndo nimemaliza kidato cha sita, nasubiria majibu nijiunge zangu na chuo. Mara nyingi mama alikuwa anaondoka asubuhi kurudi jioni, kwa hiyo mara nyingi pale nyumbani nilishinda mimi na dada wa kazi na babu. Kama mtoto wa kike ilikuwa inaniwia vigumu sana mara nyingi, maana nilikuwa nawashwa kwa nyege, uchi unaloa mpaka nabadili chupi, lakini ndio hivyo nalazimika kuvumilia, maana mimi mtoto wa geti kali, kutoka kwangu labda kwenda kanisani na shule tu. Basi siku moja nilikuwa nimelala chumbani asubuhi kama saa 4 hivi, naangalia movie kwenye laptop yangu. Basi nikaboreka, nikaona nitoke nikaangalie movie za channel kwenye TV. Mara nyingi nikiwa nyumbani navaa vipensi tu, na muda mwingine hata chupi sivai, naiachia kei yangu ipumue. Basi nilitoka zangu mpaka sebuleni, nikafungua friji, nikamimina juisi na kuchukua pakti kubwa la popcorn na kwenda hadi kwenye kochi, nikajitupa na kubadili channel. Niliita maana nakumbuka nilimwacha babu kwenye kochi akiangalia katuni. Nilitazama huku na kule, lakini ghafla nilikuta macho yananitoka. Ni baada ya kumwona babu akiwa akajilaza kwenye sofa, halafu kajiachia wazi msuli wake. Bahati mbaya au nzuri, babu hakuwa amevaa kitu ndani. Macho yangu moja kwa moja yakaanza kuona uume wa babu mkubwa na mweusi ti. Japokuwa amelala, kitendo cha kuliona dudu la babu kilisababisha uchi wangu kuanza kuloa, maana kiukweli nilikuwa sijaingiliwa muda mrefu, karibu mwaka hivi. Nilivuta pumzi, nikaanza kuwaza nifanye nini, nimuingie babu japo kimoja tu anipe, maana mpaka muda huo hadi pensi yangu ilishatoka ilishatoka kisimi, kimesimama kama askari wa Kisomali. Uchi unawasha kwa nyege kinomani. Babu, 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 naogopa mimi jamani. Nilimvamia babu na kulala juu yake nikiwa nimemkumbatia, nikihakikisha pensi yangu pale mbele kuna gusa na upo wa babu kabisa. Babu alishtuka usingizini kwa kurupuka, basi akajiachia zaidi, na mimi ndio nikampalamia zaidi na kuanza kusugua sugua uso wa uchi wangu ulikuwa ndani ya pensi juu ya dudu la babu. Oh jamani, mke wangu, waogopa nini tena? Ui, utanivunja shingo wewe, alisema babu kiutani, lakini mie ndiyo kwanza nikazidi kusugulia uchi wangu juu ya dudu lake. Kumbuka kitumbua kilikuwa kimeiva baraa, kwa hiyo hapo dudu la babu linaweza kuhisi joto kali la kitumbua pamoja na unyevunyevu wake. Babu bana, mimi naogopa, nikupantie basi hivi, nilisema. Sauti nilitolea puani, hasa baada ya dudu la babu Kuanza kuvimba na kunifanya nihisi kukojoa kabisa. Hapo babu akawa ameelewa somo, akafungua upande wa msuli na kukaa kwenye kochi. Basi nikawa nimeikalia dudu la babu kubwa lililokuwa limelalia tumboni mwake. Nikaanza kujisugua juu yake huku nikipumua nimefumba macho mpaka ghafla nikahisi ulimi wa moto ukipitishwa katikati ya matiti yangu. Kumbe babu alishapekenyua tisheti yangu. Nikaanza kugugumia. Oh, ah, babu, babu taratibu, babu, babu taratibu. Babu akasema tulia basi mjukuu wangu.